Nitakuwa naongelea umuhimu na sababu muhimu tunatumia mafuta kuwaombea wagonjwa. Unaweza kuwa unajiuliza wewe uliye na maswali ya kijinga, mafuta ni kwa nini yanatumika? Una maswali ya kiupumbavu kwa kichwa, una maswali ya ujinga. Wacha leo nikufungue kichwa. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya 10:27. Wewe ambaye una maswali fungua kwa haraka. Ninasoma kwa haraka. Biblia inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Raka seketema. Oh, kwa haraka ruka kwa kitabu cha Yakobo 5, Yakobo 5:14. Kwa haraka sana nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi: mtu wa kwenyu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Basi ninaongea habari za mafuta. Wewe uliye na maswali, nimekuonyesha kitabu cha Isaya 10:27 na uruke usome Yakobo 5:14. Hapo ndio mahali maandiko inaongelea mafuta. Isaya inasema hivi: kuna nira walizokufungia katika shingo yako na kuna mizigo walioweka mabegani mwako. Ni watu gani hawa Biblia inaongelea? Kuna watu wachawi waliweka mizigo juu ya mabega yako, wakasema ya kwamba utahangaika, utajaribu kufanya kazi hakuna faida, utaoa mwishowe utafukuza, hautakuwa na familia, utafanya biashara utaona kama inainuka, baadaye inarudi chini. Ninaongea kuhusu nira, nira ambazo maandiko imesema umewekewa katika shingo yako. Nira ni kiwango muda ambaye mtu amekuwekea. Kuna wachawi wanapimia mtu, wamempa limitation ya kwamba hata akifanya biashara anainuka kiwango fulani, na anapoendelea kidogo anajipata amerudi mpaka chini. Na maanisha kuna kamba unakuwa umewekewa kwa shingo, ni kama vile ng'ombe amewekewa kamba kwa shingo ama kondoo akamba kwa shingo ama kwa mguu, amepimiwa kiwango atakula nyasi kiwango gani na hawezi pitisha kwenda kiwango kile kingine. Kuna wachawi wameshika maisha ya watu katika kuwawekea kamba kwa shingo ya kwamba hata ukifanya biashara finally utarudi chini, hautaona faida ile biashara. Ninaongea na mtu ambaye Roho wa Mungu ananinenea usiku wa leo. Ulianza biashara na 50,000, lakini unapoendelea biashara ile inazaa mazao mazuri. Unapofika namba 3, 300,000, tena unajipata umerudi chini, biashara imeanguka mpaka unabaki na ile capital ulianza naye ya 50,000. Si mapenzi yako mambo hayo kutendeka, lakini ni wachawi wamekufunga. Biblia imesema kwa kutiwa mafuta, basi nira na mizigo walivyokuwekea juu ya mabega yako vitakatika na kuondolewa. Wewe ambaye magonjwa yamekutesa, maandiko imeongea kwa kitabu cha Yakobo 5, ikiwa kuna mgonjwa kwenyu ambaye hawezi, na awaite wazee na viongozi wa kanisa wampake mafuta na kumwombea. Biblia imesema kule kuomba kwa imani na kumpaka mafuta kunaweza kumuinua yule mgonjwa kutoka kwa kitanda na akapokea muujiza wa uponyaji. Alafu inanibariki inaposema kwamba hata kama amekuwa ametenda dhambi, dhambi zile anaweza kusamehewa na kuponywa magonjwa yale. Mafuta yana nguvu, mafuta yanaokoa, mafuta yanaponya, mafuta yanaondoa mizigo ya wachawi, mafuta yanaondoa magonjwa uliotumiwa na wachawi, mafuta yanaondoa kansa, mafuta yanaondoa high blood pressure, mafuta yanaondoa ugonjwa wa sukari, mafuta yanaondoa ugonjwa wa stroke. Ikiwa unaamini simama, shout amen. Basi kwa dakika hii nataka kuombea wale ambao hawajaokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, dhambi ya siri na ya wazi. Futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti na uliandika kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa kuniokoa. Kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Natangaza uponyaji kutoka kwa studio hii usiku wa leo. Huyu mgonjwa ambaye amechukua hatua ya imani amesikiza ujumbe huu wa ajabu, ujumbe wa kupakwa mafuta na kufunguliwa. Mimi sitaki kujua ni siku ngapi ameteswa. Mimi sitaki kujua ndoa yake imefungwa kwa miaka mingapi. Yesu alipokuambia Lazaro amekuwa kwa kaburi kwa siku 4 na amenuka, Yesu ulisema hautaki kujua, ukasema waondoe jiwe, na ukamwambia Martha, ikiwa ataamini ataona utukufu wa Mungu. Mimi sitaki kujua ndoa ya huyu mzee imefungwa kwa siku ngapi. Ninaona kuna mzee analia ambaye familia yake leo hii amewachiwa watoto, mke ametoroka akaenda na akaolewa kwingine. Ninaongea habari za huyu mzee usiku wa leo. Mimi sitaki kujua kilichosababisha ndoa yake kuharibika. Kile ninajua tu ni kwa sababu ameamini ujumbe. Wacha apokee utukufu wa Bwana. Aliye na kansa apokee muujiza. Aliye na diabetes apokee uponyaji. Yule ambaye kifua kimefungana, pokea muujiza dakika hii, kifua funguka katika jina la Yesu. Na enyi wachawi mnayenisikia, nyinyi ambao mmetesa ndoa za watu, nyinyi ambao mmefunga biashara za watu, ninawakemea katika jina la Yesu. Angaika pafuke na msiwaone hawa tena katika jina la Yesu. Devil worshippers na Illuminati na kazi zenyu, nyinyi mnaotumia watu ajali kuwatoa kafara, nimekemea ajali zenyu, nimefunga kazi zenyu katika jina la Yesu. Sema amen. Namba yangu ya simu ndio hii hapa, 0705 894 938. Ni mimi Pastor Ezekiel Sagana kutoka mji wa Kisii, sehemu ambayo inaitwa Egesa ama ukipenda Egesa Kiogaro. Tena tutaonana. Shalom, God bless you. Bye bye.